Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naungana na Dr. Hamisi Kigwangalla, ni waziri wa Maliasili na Utalii, moja kwa moja akiwa huko Dodoma. Habari za wakati huu Dr. Kigwangalla, na asante sana kwa kuwa nasi katika TBC Ardhi wakati huu. Pengine awali ya yote, tumeshuhudia mashirika mengi ya ndege yakifuta safari zake kutokana na kuenea kwa virusi vya korona. Hii ina tafsiri gani katika sekta ya utalii, daktari?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kwa mwaliko huu, lakini pia pili kwa fursa hii. Kwa kuanza kujibu swali lako nitasema kwamba sekta ya utalii hapa nchini, duniani na dunia nzima kwa ujumla wake inapita katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho hatuna uhakika kesho tutapata taarifa gani, nani yuko salama, nani hayuko salama. Ni kipindi kigumu kwa kweli, kipindi ambacho hatuna uhakika sana uchumi wa familia, uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi mpana wa nchi yetu ama uchumi wa dunia utakuwaje mwezi mmoja baadaye, miezi 6 baadaye, ama mwaka mmoja baadaye. Ni kipindi kigumu sana, na sekta yetu ya utalii kwa kweli imeanza kupata changamoto kubwa sana pale ambapo mashirika mbalimbali ya ndege ambayo yanaleta wageni hapa nchini yalipoanza kufunga safari zake. Mfano kati ya tarehe 25 mpaka tarehe 28 mwezi Machi, tulishuhudia mashirika makubwa kama Emirates, Qatar, KLM, Turkish Airlines na Swiss Air yakifunga safari zake kuja Tanzania. Na hii inatokana na ukweli kwamba nchi nyingi ambazo mashirika haya yamekuwa yakibeba wageni kuwaleta hapa nchini kuweka mazuio ya aina mbalimbali. Baadhi ya nchi zimekuwa zikizuia utoaji wa visa, lakini pia nchi nyingine zimeweka lockdown strategies kwamba zimezuia wageni, zimezuia wananchi wasitoke nje ama zimezuia wageni wasisafiri, wananchi wasisafiri. Kwa hivyo matokeo yake sasa mashirika yanakosa wasafiri na hatimaye yanaamua kuahirisha safari. Lakini pia mashirika mengi kwa ajili ya kulinda reputation yake baada ya COVID-19 kudhibitiwa, yanaona ni bora yafunge leo kwa safari ama kama ni hoteli, ili baadaye yaje kufungua yakiwa yanaaminika zaidi sokoni. Kwa hivyo automatically nchi yetu kwa kweli kutokana na mashirika haya kufunga safari za ndege tumejikuta tukiathirika kwa kiasi kikubwa sana kupokea wageni kutoka katika source markets.
Dr. Hamisi Kigwangalla, corona imeathiri mataifa mengi sana katika nchi za Afrika Mashariki. Pengine Tanzania imeathirika kwa kiasi gani ikilinganishwa na nchi zingine za Afrika Mashariki hususan katika sekta ya utalii?
Kwa kweli ni ngumu kusema moja kwa moja tumeathirika kiasi gani, lakini kuanzia takriban wiki mbili zilizopita serikali imeanza kufanya tathmini ya madhara ambayo yamesababishwa na kuingia kwa ugonjwa wa corona hapa nchini na duniani kwa ujumla wake. Lakini pia mpaka kufikia hapa tulipofika hatujaweza kuwa na takwimu za kutosha za namna ambavyo sekta yetu imeathirika, lakini ni dhahiri kwamba kukosekana kwa ndege manake idadi ya wageni imepungua, lakini pia kufungwa kwa baadhi ya lodges na hotels, pia restaurants, clubs, pia ni dalili kwamba sekta ya utalii imeathirika. Lakini pia baadhi ya cancellations ambazo zimetokea kwamba baadhi ya wageni ambao walikuwa waje nchini sasa nchi zao zimefunga mipaka, zimezuia safari za ndege, hawawezi kusafiri tena kuja nchini. Kwa hivyo pia tumepoteza hawa wageni, tumepata cancellations. Lakini pia sekta yetu itakuwa imeathirika kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni sekta ambayo inatoa Ajira nyingi zaidi kuliko sekta yoyote ile ukiondoa sekta ya kilimo. Tunaona kadri mahotel, mashirika ya ndege yanavyofunga safari zake kuja nchini, tour operators wanavyoacha kuleta wageni hapa, kupokea wageni hapa nchini kutoka nchi mbalimbali, maana yake ajira pia zinakuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia wengine hata kama hawajafukuzwa kazi wanapewa likizo ya bila malipo ama likizo ya nusu mshahara. Kwa hivyo yote haya kwa ujumla wake ni madhara makubwa ambayo sekta ya utalii imepata. Lakini pia taasisi ambazo zinaendesha shughuli za uhifadhi na uendelezaji wa utalii nazo kwa moja kwa moja zinaathirika kwa sababu zimekuwa zikitegemea pesa za uendeshaji kutokana na tozo ambazo wanatoza kwa wageni ambao wanaingia nchini na wanaingia kwenye maeneo mbalimbali ya vivutio. Kwa hivyo sekta yetu naweza kusema ni sekta ambayo imepigwa kwa kiasi kikubwa, pengine ni sekta ya kwanza kuathirika kuliko sekta zote hapa nchini.
Naam. Dr. Hamisi Kigwangalla, pengine swali la mwisho kwa wale wanaohudumu katika sekta hii ya utalii hususan kusafirisha watalii, pengine mmefanya jitihada gani kuhakikisha mnawapatia elimu ya kutosha dhidi ya ugonjwa huu wa corona?
Sisi tumejipanga vizuri kwa kufuata maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na mamlaka za serikali ambazo zinahusika na kutoa miongozo ya kisera lakini pia ya kiutendaji on the ground, hususan Wizara ya Afya kwa ujumla, ambapo kwenye maeneo yote kuanzia maeneo ya wizara, taasisi zake, lakini pia wadau wetu wote wakiwemo tour operators, wasafirishaji, lakini pia watoa huduma za malazi, hotels and lodges, na wote wana maelekezo ya kuwa wasafi, kwa sababu the key word hapa ni usalama wa wafanyakazi kwa kuanzia, lakini pia usalama wa wageni ambao wapo, hata hao hao wachache ambao wapo tunatamani kuwaona wakiwa salama. Kwa hivyo maelekezo hayo yametolewa moja kwa moja na serikali kupitia Wizara ya Afya, na sisi tumeyatawanya kwa wadau wetu, lakini pia kwenye taasisi zetu, na kwa kweli kwa kiasi kikubwa kwa zile taasisi ambazo bado ziko wazi kwa ajili ya biashara, wanafuata miongozo hiyo, kwa sababu kwanza usafi ni jadi katika sekta ya ukarimu na utalii kwa ujumla wake.
Shukrani sana Dr. Hamisi Kigwangalla, na naamini mengi mnayafanya hususan ikizingatiwa wewe ni tabibu kitaaluma. Kila laheri.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, tulikuwa tukizungumza na Dr. Hamisi Kigwangalla, huyo yeye ni waziri wa maliasili na utalii, tukizungumza naye moja kwa moja kutoka huko Dodoma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.